Hakimu mkuu mwandamizi Felix Kombo ametoa maagizo ya kukamatwa kwa waziri wa zamani wa fedha David Mwiraria, lakini baadaye akaahirisha maagizo hayo katika muda wa saa 24 zijazo. Hii ni baada ya wakili wake Abbas Ismail kuomba muda ili kutafuta ripoti ya daktari wa Mwiraria kuhusu afya yake. Abbas ameiambia mahakama kuwa Mwiraria amelazwa katika hospitali ya Karen na kwamba madaktari wake wameshauri muda wa vikao vyake mahakamani upunguzwe hadi kati ya dakika 30 na 60 kwa kila kikao. Wakili Ahmednasir Abdullahi ameitaka mahakama kuhakikisha kuwa Mwiraria hatakiuka haki za watuhumiwa wenzake waliojibu mashtaka mwezi Machi mwaka huu. Kwenye kesi hiyo, Mwiraria ameshtakiwa pamoja na mfanyabiashara Deepak Kamani, babaye Chamanlal Kamani na kakaye Rashmi. Wengine ni pamoja na waziri wa zamani Chris Obure, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Posta Francis Chahonyo, aliyekuwa katibu katika wizara ya uchukuzi Sami Kyungu na aliyekuwa katibu katika wizara ya fedha Samuel Bundotich. Aidha, mahakama iliamua kuwa ili haki zao zisikiukwe, vikao vya kusikiliza kesi hiyo vitaanza tarehe 22 Februari mwaka ujao, huku maagizo ya kukamatwa kwa Mwiraria na kuagizwa kufika mahakamani kwa wasimamizi wa kampuni ya Mills, Sounday and Apex Finance yakitolewa.